Mbinu ya kwanza ama dalili ya kwanza unaweza kumgundua huyu nimechaguliwa na Mungu, ni mtii na anaheshima kwako. Anaweza kana kwa watu wengine akawa sio mtii, ila kwako ni mtii. Biblia inasema, enyi wanaume wapendeni wake zenu. Wanaume wawapende wake zao, lakini wanawake wawatii waume zao. Kwa sababu mwanamke aliambiwa atatoka nyumbani kwao, ataambatana na mumewe. Na Biblia inasema wanawake wanapaswa kuwatii waume zao. Haijalishi unapenda au hupendi, ni utii na unyenyekevu. Ukiona mwanamke wako ni mtii na mnyenyekevu, ni moja kati ya ishara mchumba huyu umechaguliwa na Mungu. Dalili ya pili, awe na hofu ya Mungu. Mbinu ya pili ya kumbaini kama huyu nimechaguliwa na Mungu, yeye mwenyewe awe na hofu ya Mungu. Akifanya tu kosa, nitakusemea kwa Mungu, anaongea kweli. Anamwogopa Mungu. Unajua mtu ambaye anamwogopa mwanadamu, kuna muda mwanadamu huyu asipokuwepo anaweza akawa mtu muovu sana. Lakini ukikutana mtu ambaye ana hofu na Mungu, inaweza ikawa ni salama na suluhu kwako. Dalili ya tatu, awe na tabia njema. Pale mtaani kwako, uliza tu. Mtaani kwako ukienda uliza huyo binti ana tabia gani. Kuna wengine ni wauni, mkiwa naye anakuitia tabia, akirudi huko kwao mtu wa ovyo. Sasa uliza pale mtaani kwao, bwana, kabla hujamuoa uliza huyu mtu ana tabia gani. Wana kijiji watakwambia tu, bwana huyu yes. Nakupa maarifa haya. Dalili ya tano,